Asante sana dada Maria kwa nafasi. Ni wapongeze wananchi wa Kenya kwa maandamano mazuri sana ya kupambania haki zao ambazo hapa kwetu sisi tumefeli kufanya hivyo. Sasa leo tuko na mada nzuri sana inasema bajeti ya wananchi au wananchi, kodi lukuki na ufisadi. Mi nafikiri niungane tuna msomi Mwaitende kwamba bunge la bajeti au kinachoendelea Dodoma ni kuhalalisha matumizi mabovu au kuhalalisha bajeti ya watu waende kula pesa za nchi, lakini sio kwamba ni pesa ambayo au ni bajeti ambayo inatumaini lolote lile au itasaidia mwananchi kitu chochote kile. Ni bajeti ambayo wanajiandalia CCM kwa ajili ya kura, wakiongozwa na Mwigulu Nchemba. Na bahati mbaya sana kwamba sisi tumekuwa na watu ambao tunalalamika sana mitandaoni, ila hatujaamua kuingia barabarani tukadimandi vitu vibadilike. Hiyo ndo changamoto tuko nayo, lakini uhalisia ni kwamba hakuna bajeti inayofanyika Dodoma huko ambayo inaweza ikaja kulisaidia taifa hili. Mwaka huu tumeona ripoti ya CAG ilivyotoka, hakuna kitu kilichokuwa kimefanyika zaidi ya ufisadi. Ufisadi ulikuwa ni wa kutisha. Kwa hiyo mwakani tena ripoti ya CAG ikitoka, pesa zitakuwa zimeliwa za kutosha. Mwigulu atakuja na majibu ya kejeli kwa wananchi kwamba hakuna pesa zinazoibwa serikalini. Rais atakaa ataanza kulalamika pesa zinaibiwa serikalini. Kwa sababu hiyo, mimi nafikiri option ambayo naiona ni nzuri sana, Watanganyika na Watanzania napaswa tuifikirie mara mbili mbili sasa hivi, ni kufanya kama hii ya Wakenya hii. Sasa kwetu hapa CCM ilijaribu kutumia akili ya kutaka kuweka mambo ya bunge liwe mbali na mambo mengine ya jinsi ya kuendesha nchi. Na bahati mbaya wananchi wa Dodoma wamekuwa ni watu ambao wamepewa elimu mbovu na CCM, kwa hiyo wamekuwa ni watu wanaokubali CCM kwenye harakati, wamekuwa nyuma sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunataka kulikomboa taifa letu na tunataka tupate kwa kimsingi mpaka katiba, ni lazima tuweke mkakati na mpango wa kufika Dodoma pale ifanyike maandamano makubwa sana, hasa hasa kwenye jambo hili lilokuwa linaendelea la Luhaga Mpina kufikishwa kamati ya maadili. Ilipaswa iwe ni jambo la sisi wananchi wote kujitoa na kuingia barabarani kwa ajili ya kupambana kumsaidia Luhaga Mpina na kumuondoa spika na serikali yao ambayo yeye amegeuka kuwa ni dalali wa kusaidia kuuza mali za nchi na kuwalinda wezi ambao akina Bashe hawa akina Mwigulu walipaswa sasa hivi wanahojiwa na DPP, TAKUKURU wewe anafanya kazi, lakini kwa sababu CCM wanalindana na rais alimpa go ahead, wamekuwa kimya kabisa. Kwa hiyo nafikiri mimi siwezi kusema eti kuna bajeti inajadiliwa huko Dodoma ambayo inaweza ikaje ikalisaidia taifa hili. Mwaka jana walijadili bajeti wakatuletea tozo kila sehemu, lakini tozo zenyewe zikaja tukaambiwa tena wameenda kukopa pesa. Sasa kwenye nchi yetu sasa hivi sisi tumekuwa tunaomba Mungu rais asisafiri, maana rais akisafiri kuna vitu viwili lazima vifanyike, aidha arejee na deni au kuna kitu kitakuwa kimepigwa mnada. Sasa kama safari zake zote alizosafiri 59 amepiga mnada vitu na kuleta madeni ya mikopo. Utasemaje kwamba tuna bunge Dodoma kule linajadili mambo ya nchi? Hawawezi hata kuumiza vichwa kutafuta kodi mpya ambazo haziwezi kuwaumiza wananchi. Wakenya kule wanaandamana wanapinga zile kodi zilizowekwa kwenye mambo ya content creator. Lakini hapa Tanzania Mwigulu ameweka, wamekaa kimya. Wananchi wamekaa kimya, hao vijana wanaojitafutia ugali kwenye mitandao nao wako kimya. Sasa hivi Nape anatutishia kutuzimia mtandao wa X hapa, sisi tuko kimya, tunasubiri Nape muujiza uje umbadilishe mawazo, sio sisi tumlazimishe yeye tu eti muujiza ubadilishe mawazo. Kwa hiyo nafikiri dada Maria, mimi mtazamo wangu naona ni kwamba tunahitaji tutoke kwenye kujadili sana, tuanze kuweka mikakati kama wenzetu wa Kenya. Mikakati ndio itaweza kufanya nchi hii ikomboke na nchi hii iweze kwenda mbele, kwa sababu watu wa CCM wanadharau sana, na dharau yao ni kuona kwamba nchi hii ni mali yao binafsi, sio mali ya Watanzania. Ndio maana unaweza ukaona kiongozi wa CCM, waziri wa mtu kama Nape akajibu mambo ya dharau na kejeli, kwa sababu anaelewa nchi ni mali yao binafsi. Ukimsikia mzee Makamba anakuambia tuwe na shukurani.
Kwa sababu wanaamini nchi hii ni mali yao. Kwa hiyo tukianza kuweka strategy za kuwaonyesha kwamba nchi hii sio mali yao binafsi, nchi hii ni yetu sisi, afu wao ni waajiriwa, tumewaajiri, wataanza kupata adabu na itaseti kwamba hata watakapokuwa wakija kuweka mipango ya bajeti na kodi watakuwa na nidhamu, kwa sababu uwezo tukasema tuna kodi kila mwaka wanaleta. Sasa hivi nilipitia ile bajeti nikaona wameweka kwenye kodi ya nani hizi mitungi ya gesi hizi walizokuwa wanaweka kwenye magari. Mtungi mmoja unajazwa kwenye ile kodi wanasema kilo moja wataijaza watakuwa na kodi yake imewekwa kwa shilingi 385 kama sijakosea. Sasa kama ule mtungi unabeba labda kilo, kama ni wa kilo 10 ni karibia shilingi 3,000 na sehemu hiyo unazungumzia. Sasa ni gari kuliko hata kununua mafuta mafuta au petroli kwenye sheri. Kwa nafikiri Watanzania wanapaswa wao wenyewe wafanye analysis, unawafikirie kwamba msemo wa Ndugai, hao watu waendelee kututawala au tunahitaji kufanya mabadiliko. Na mabadiliko, mimi nimemsikia dada mmoja akitushauri tuende kugombea. Mimi sioni kama tutapata mabadiliko kwa kugombea kwa CCM, kwa sababu CCM kwanza wanaamini tume ya uchaguzi ni ya kwao, wanaamini kila kitu ni chao, kwa hiyo watashinda wanapotaka, wataleta watu wanaowataka. Kwa hiyo nafikiri mimi option nzuri ni kuwaambia watu wakae tayari kwa ajili ya kuikomboa nchi hii kwa namna nyingine, sio kwa mambo ya uchaguzi. Haya ni ya kidemokrasia, lakini kwa CCM hawataki hayo. Ingelikuwa kule South Africa umeone ANC inakubali kushindwa na inatafuta chama kingine viungane ili waweze kuendesha nchi, lakini CCM hawako hivyo na hawataki kusikia hilo. Wasikilize wakiwa wanazungumza kuanzia mwanachama wa kawaida mpaka rais, mwenyekiti wa chama. Sio watu wanaoamini kwamba nchi ni ya Watanzania wote. Nafikiri wangelipata nchi hii kwa kupigana vita, wangekuwa ni wabaya zaidi ya walivyo sasa hivi. Sasa hivi nchi hii wamepewa tuna wao kwa maneno tu, wakakaa mezani wakakabidhiwa, lakini wao wanaona ndio wenye haki ya kuendelea kurani nchi hii hata kama inaenda kufilisika, lakini ni wao tu, wengine sio watu katika taifa hili. Shukrani sana Da Maria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.